Hazichunguziki. Ufahamu wake ni tofauti kabisa na sisi tunavyofikiri. Mawazo yake yako juu sana kuliko mawazo yetu. Njia zake ziko tofauti na njia zetu. Kwa hiyo yeye Roho Mtakatifu atakufunulia, anasema hata mafumbo ya Mungu Roho Mtakatifu anajua. Saa hii hapa tutaomba, utashangaa unafunuliwa kitu ambacho cha miaka hiyo unaonesha. Wakati mwingine utakuja kama picha, sawa. Wakati mwingine utakuja utakumbushwa kabisa, unakumbuka, maana Roho Mtakatifu tukumbusha, atakukumbusha hii shida chanzo chake, na sisi tutaenda kutupa chumvi kwa neno la Bwana. Na tukitupa hiyo chumvi kwa neno la Bwana, hilo tatizo tunaambiwa yale maji yakaponywa kuanzia siku ile, hiyo shida tena itakoma, haitarudi tena. Hiyo shida itakoma, haitarudi tena, kwa sababu umeenda kwenye chanzo. Wakati mwingine unakuja hapa Betania na wengine wanasema nimeombewa na Supa, nimeombewa na Eliasi, nimeombewa na nani. Mtu anakuja mbele Supa kabisa ameniombea. Sasa kama paka Supa amekuombea, tatizo liko wapi? Kama Eliasi amekuombea, Kodrula amekuombea, Victor ameomba, ni nini tatizo? Kumbe kuna chanzo. Mwenzetu umeficha siri, na wakati mwingine tuko hapa tunaelewa kabisa chanzo kweli, nilidhulumu hiki kiwanja. Sawa sawa, nilidhulumu kabisa, au hii fedha nilipata kwa dhuluma kabisa. Kwa hiyo hatuendi kufanya toba na kumwomba Mungu atusamee, Mungu aturehemu, Mungu atusafishe, akapate kutubariki tena. Sisi tunaendelea tu niombe niombe, na wakati ulimdhulumu yule mjane, ulimdhulumu yule yatima, na hiyo ndo chanzo cha matatizo haya yote. Haleluya, haleluya.
Amen.
Mungu Roho Mtakatifu akufunulie nini chanzo cha hapa mimba kutoka. Tunaambiwa hata mimba zilikuwa zinafanya nini jamani? Zinatoka. Kuna mtu mwingine inawezekana mimba unabeba inatoka, unabeba inatoka. Chanzo ni nini? Ipo chanzo. Roho Mtakatifu atakufunulia. Siku ile kwenye harusi alivyokufunika kile kitenge, kumbe mwenzako alisema yeye ameolewa, ngoja tuone. Akakufunika, na kama ninavyokufunika hiki kitenge ndivyo utakavyokaa, hutabeba mimba. Mwenzako alishafunga fundo, lakini yuko Mungu mwenye nguvu. Nimekuambia mfalme wa wafalme, Simba wa kabila la Yuda, tutaenda naye mguu kwa mguu, tumuoneshe chanzo. Baba ni hapa, au Roho Mtakatifu ni wapi? Akuoneshe ni hapa. Tutamwaga chumvi, tutamwaga chumvi, tutamwaga chumvi, tutaimwaga ya chumvi. Haleluya, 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 haleluya. Wewe unatabasamu na mtu hivi, kumbe mwenzako ndani ana hasira ipitayo, anasema ni lini tu. Mama mmoja nilimhudumia, unashangaa unamwombea mtu ndani, kumbe tumbo linanisumbua kwa miaka, naugua naumwa miaka mingi. Kaambia hamna shida, tuombe. Tuombe na msamaha, tukaanza na toba, tukamaliza, nikamwombea. Ndani kumbe mwenzake jirani alikuja na marage, akamwambia mama nani chukua marage. Akampa yale marage. Kumbe yale marage mwenzake alienda kukaa naye kwa waganga siku ngapi? 3. Akayanenea kila alichoona. Acha kabisa. Kwa hiyo wewe umepokea, unajua wakati mwingine hatuombi, bora ungeomba. Unajua unapopokea zawadi, si kila zawadi unapokea tu unanyamaza. Pokea, yani sisemi hivyo uache kupewa na jirani. Na kuambia pokea, omba. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa ajili ya maharage. Lakini hatujui ilikuja na roho gani na nia gani. Hiyo roho ya hila iliyoambatana na haya maharage, ninaivunja, ninaikataa, ninaipangua kwa damu ya Yesu Kristo. Utakula, Bwana ni mwema, atakuongoza usiku. Sawa sawa, sikiliza. Sio tu unapokea pu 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 pu. Mwenzako ameambatanisha tayari hapo sukari sukari na wewe pressure pressure na wewe haiishi. Nini? Mwenzako aliomba. Alianenea kule. Leo Roho Mtakatifu atusaidie. Chanzo cha mtoto wako ni nini? Hiyo shida? Shida ni nini? Mwingine alikuwa anauza pombe. Anauza pombe, anauza pombe, anauza.
Sasa mtoto mmoja hapo anakuja anakunywa kuliko maelezo. Wewe unalalamika nini? Lakini nyuma alikuwa anawauzia wa wengine, anawanywesha, ananywa. Oh, Mungu atusaidie. Mnanielewa jamani? Mungu anaangalia. Kuna yule mtoto wa fulani alienda akanywa hiyo pombe, sijui ni gongo hiyo, akanywa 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 kweli. Akavuruga maisha yake, maini, akateseka, akapata shida, akanifanya. Na huyu wakoko, mama nani, mtoto anakunywa sana pombe. Fuatia historia, naye aliuzia watu sana pombe. Tunahitaji rehema za Mungu. Kwa hiyo unafuatilia nini chanzo cha shida yako. Nimekwambia huelewi, wakati mwingine kiongea hivyo unaelewi, mwambie tu Roho Mtakatifu